Licha makubwa ambayo amekuwa akiyafanya, hasa ubizi wake wa kutumbuiza kwenye arenas pamoja na stadiums kubwa nje ya Afrika, msanii Burna Boy ambapo huwa anatumbuiza kwenye taifa lake ambalo anatokea la Nigeria, huwa ni kama hana kismati. Video hii unayotazama ni ile moment ambayo alikuwa akitumbuiza Lagos, Nigeria kwenye concert itwayo Greater Lagos Concert. And hii ni moment ambayo alipokuwa akitumbuiza on stage, shabiki huyo akamepanda kwa ajili ya kama kumhug ama kushow love, na hiki ni kitendo ambacho Burna Boy hakufurahishwa nacho. Kwanza alimpiga teke, lakini walinzi waliokuwa karibu na stage wakamfuata shabiki huyo na kumtoa kwa haraka, and Burna Boy akawa ni kama amekatwa mzuka kabisa kuendelea kutumbuiza na kuahirisha performance yake na kushuka. So hii ilikuwa ni moment ambayo mashabiki nao pia wamepigwa na butwa. So ni mengi sana ambayo aliweza kuzungumzwa, huku wengi wakisema kuwa hii si mara kwanza kwa Burna Boy kufanya hivi. Aliwahi kumrejeshea shabiki ambaye alipokuwa kwenye tamasha lake, ni tamasha la msanii Burna Boy, hakuonekana kuvibe, yani kuwa energetic kipindi ambacho msanii huyo alikuwa akitumbuiza. So Burna Boy akaingia mfukoni na kutoa kiasi cha fedha na kumrejeshea shabiki huyo na kumwambia kwamba atoke kwenye venue yake kwa sababu harespond ama haendani na watu wengine, hasa upande wa vibes. Si hivyo tu, kuna moja shabiki wa kike hapo hapo Lagos, Nigeria, kwenye moja tamasha ambalo lilitokea miaka hivi karibuni, alishushwa na walinzi wenye hasira kali ambao walionyesha kutokufurahishwa baada ya kupanda on stage na kutaka kumkumbatia msanii huyo, kitendo ambacho hakikuwapendeza pia hata watu. Katika miaka hivi karibuni tayari amekwisha kufanya matukio haya, hasa pia kugoma kupanda on stage kwa muda mrefu na kuweka mashabiki wakimgoja kwa ajili ya huduma yake ya kimuziki. Lakini yote yote tu, wengi wamekuwa wakisema kwamba maybe anajidai ama taifa lake ambalo anatokea ni kama halijali. Sasa hili ni tamasha ambalo lilichukua nafasi usiku wa kukaribisha mwaka 2025, and ye mwenyewe siku ya jana sasa kama kufunguka ni kile ambacho kilichukua nafasi mpaka yeye kuamua kutokuendelea kutumbuiza, ambapo kwenye Insta story yake aliandika hivi: show ambayo alifanya ilikuwa ni ya bure, tofauti na watu ambavyo maybe walidhani kwamba ilikuwa ni tamasha ambalo mashabiki walilipia viingilio kuingia. Hapana, ilikuwa ni tamasha la bure. Na kisha akaendelea kwa kusema kwamba alitakiwa kuwepo on stage, yani kutumbuiza kwa dakika 10 pekee, lakini yeye akazidisha muda mpaka ya zaidi ya lisali moja, na kwamba kila mmoja anafahamu sheria zake ambazo anakuwa nazo anapokuwa on stage akitumbuiza. So akasema kuwa ilikuwa ni moment nzuri sana yeye pamoja na mashabiki wa Lagos ambao waliweza kupull up, lakini akatoa angalizo kuwa anapokuwa akitumbuiza hataki shabiki wote kupanda jukwani, kwani ana tatizo liitwalo PTSD ama kirefu chake kinaitwa Post Traumatic Stress Disorder. Hii ni mental health condition, ya tatizo kama la kiakili ambalo humtokea mtu hasa pale ambapo anakuwa amefocus na kitu fulani na kisha kuwa distracted, ama tu memory fulani akazikumbuka kipindi ambacho alikuwa serious na kitu fulani. So hiki ndicho kitu ambacho ameweza kukiweka wazi kwamba huwa kinamsumbua, kinaitwa PTSD. Na mwisho tukamaliza kwa kusema kuwa ninawapenda nyote na heri ya mwaka mpya. So hiki ndicho ambacho aliweza kurespond Burna Boy. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.